Ni kiwanda cha kuzalisha nguzo za umeme cha Qwihaya. Ni kampuni inayoitwa Qwihaya General Enterprises Company Limited, Mafinga, Mufindi, mkoani Iringa. Ni kampuni ambayo inazalisha nguzo za umeme kwa wingi sana. Kama unavyoona, ni kati ya kampuni ambazo tangu serikali ya awamu ya tano ilipoamua kuhakikisha kwamba nguzo zinatoka ndani ya nchi, hii ni miongoni mwa kampuni ambazo zimekuwa zikizalisha nguzo za umeme kwa wingi kwa wingi kabisa. Kwa sasa hivi Qwihaya ipo kwenye ziara kubwa kabisa ya kusaidia mkakati wa serikali wa kupambana na ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tangu mwezi uliopita mpaka sasa Qwihaya imekuwa ikitoa vifaa mbalimbali kwa kampuni, kwa taasisi, kwa serikali pia kwa ajili ya kujikinga na virusi vya corona na kuhakikisha maeneo ya mikusanyiko yana sanitizer pamoja na vitu vya kuosha au vifaa vya kunawia mikono.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naitwa Ali Mbwana, mwenyekiti wa stendi ya Mafinga, stendi ya mabasi. Tunashukuru kwa kupokea vifaa hivi kwa ajili ya janga letu la corona ambavyo vimetolewa na kampuni ya Qwihaya, ambavyo ni pamoja na kipimo cha joto, thermoskani, masimu tenki kwa ajili ya maji ya kunawia, sanitizer na sabuni za kunawia. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wa stendi tunashukuru sana. Tunapenda kumshukuru Qwihaya, tunapenda kuwashukuru na nyinyi waandishi wa habari. Kwa ujumla hatuna zaidi ya hilo.
Kwa majina naitwa Ntimbo Abduli Mjema, ni meneja wa kampuni ya Qwihaya General Enterprises ambayo iko hapa mjini Mafinga, wilaya ya Mufindi. Tunajihusisha na utengenezaji wa nguzo za umeme. Leo hii tumeguswa na jamii yetu ya stendi, tukaona tuje tuwaunge mkono pamoja nao, wana jitihada zao za kunao mikono na kadhalika kuhusiana na janga hili la corona, na sisi tumeongezea kwenye mapambano haya matenki haya ya lita 250 250 mawili pamoja na kitakasa mikono sanitizer pamoja na sabuni, ili mtu anayeingia hapa anayetoka hapa aweze kunawa mikono, ili wote tuwe na kauli mbiu moja ambayo tunashauriwa na viongozi wetu wa chama, viongozi wa serikali na viongozi wa afya. Na tumekabidhi thermostat kipima joto, tumekabidhi madumu mawili pamoja na sanitizer madumu mawili na madumu mawili ya sabuni za kunawia mikono. Asanteni sana.
Wengi wanaotoa misaada kwamba wamekuwa hawalengi makundi haya ya stendi, lakini stendi kuna
Wito wangu kwa jamii ya stendi, kama mnavyoona watu wengi hawana barakoa, lakini ni sehemu ambayo ni hatarishi sana. Eneo la stendi halina tofauti na airport ambako watu wanaingia kila siku na kutoka. Tunapokea watu kutoka miji tofauti tofauti, na kama unavyoona na mji wetu uko katikati, tunapokea watu kutoka Malawi, Zambia, South Africa, Dar es Salaam, mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo nawashauri watu wa stendi wajikinge, kwanza tuna barakoa. Cha pili, msisogeleane. Mgeni akija ongea naye, mpe nafasi. Cha pili, wanawe mikono mara kwa mara.
Wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo na sisi tunafarijika kwa serikali yetu hivyo kwa makini kuhusu swala hili. Kwa kweli tunawashukuru sana pamoja na wenzetu, ndugu zetu waandishi wa habari, kupata taarifa kama hizi tayari hata jamii, watu wengine vile vile watajisikia furaha kwamba mnatujali Watanzania wote kiujumla.
Kauli mbiu ya Qwihaya ni umeme unawaka vijijini kama ilivyokuwa mijini. Tuendelee kuwa pamoja na Qwihaya, ataendelea kutoa vifaa hivyo. Mimi naitwa Tumaini Msowoya nikiwa hapa Mufindi, Mafinga, mkoani Iringa. Asante.